Kila siku umeambiwa mwili wa mazoezi? Nakuuliza, umeambiwa mwili wa mazoezi? Wewe nilizaliwa kwa ajili ya watu, sio wewe fisadi.
Tausi. Tausi.
Nini?
Yaani usitaki kuniaminisha kwamba niamini kabisa kwamba haya ndio matatizo ya kumkosa Ngariba asiyejua kazi yake.
Unajua Ngariba wewe, unamjua? Nakuuliza, unamjua Ngariba? Eti umekalia kumkosa Ngariba, unamjua Ngariba wewe?
Takupiga wewe.
Ngariba.
Naam shangazi.
Ni aibu sana tupu zako kuziweka hadharani. Kama umeshindwa kumuongoza Kidawa, ni wazi huwezi kumtunza.
Shangazi, ni mzigo mzito sana nilioubeba. Nahisi unanizidi mpaka nasahau ni wapi hukunipa mwongozo.
Mwongozo wangu mimi nilikamilisha. Ulichokosea wewe ni kuamini na kusikiliza sauti ya mwanamume mpumbavu aliyekupa busara na kukunyima jinsi ya kuitumia.
Shangazi, mzigo huu ni mzito sana. Hebu niambie kitu gani nifanye?
Ningeutua mzigo nilioubeba mimi usingekuwepo. Ila dunia ya kizazi jeuri imekubali kila kinachokuja, eti mnaenda na wakati. Shangazi, ukubwa sio kumwaga chozi. Ukubwa ni kukabiliana na vyanzo vyake. Mbona umepoteza nuru katika paji lako?
Shangazi, nikisema nimuombe upofu nitakosea tena, nitakuwa nimemkosea vipi? Sio kila mtu anatembea na fimbo mbele kuwa ni kipofu. Kuna wengine wanatembea na fimbo mbele ili wenye nidhamu ya uoga wakimbie miliki zao hata wasiweze kujikomboa. Shangazi, Shangazi, tupo katika dunia ya upofu.
Mlipoletea starehe mlizipokea kwa furaha, tena kwa mbwembwe. Badala ya akiba kuwekeza, bali mlipoteza. Ndio matokeo sasa.
Shangazi.
Vipi, mbona muda hii?
Shangazi, mpaka sasa Kidawa hajarudi. Hivi kweli haya yanayotendeka mliyatenda?
Tuliyotenda sisi hapo kwenye historia. Walichokifanya, walibadili historia zetu kwa manamba, na za kwao wakazinyima idadi ya namba.
Shangazi, niliingia ndani nikafunga mlango, nikajua sionekani, kumbe naonekana.
Shangazi, ndoa ni kitabu kitakatifu kwa mwaminifu, ila wengi mmekuwa wababaifu, ndio maana hamuishi kuchezewa.